If you go into it the right way,
Ukiingia kwenye hiki kitu kwa namna iliyo sahihi,
the Lord will bless your relationship journey.
Bwana atabariki safari yako ya mahusiano.
Even how you dress is important while you're dating.
Namna unavyovaa ni muhimu wakati mkiwa kwenye mahusiano.
You don't want to reveal too much yet.
Hutaki uonyeshe sehemu za mwili sana.
Save some for when you get married.
Ficha sehemu kwa ajili ya wakati mkioana basi.
And so from that night,
Kuanzia hiyo siku, usiku huo,
the engagement was back on.
sasa uchumba wetu ukarudi tena.
And so I'm finishing school,
Nikamaliza shule, nikawa naendelea kuandaa harusi,
preparing for a wedding. Didn't know how I was going to get paid for.
wala sikujua fedha za hii harusi zitakutoka wapi.
Just graduated from college.
Nilikuwa tu ndo nimetoka chuo.
Lord, I need a job.
Bwana nisaidie, sijui nitasemaje,
I don't know where we're going to stay because I'm not staying at mom and dad's house.
kwa sababu ukishaoa wala sitakaa tena kwa baba na mama,
We weren't going to stay at her mom's house.
na yeye wala hatutakaa kwa wazazi wake.
So I'm like, Lord, make a way.
Nikasema Bwana nitengenezee njia, Bwana nifungulie njia.
Lord, make a way. And so the Lord had opened up doors
Ya Bwana akafungua milango.
for me to be a school teacher.
Nikawa mwalimu wa shule.
The Lord opened up doors
Bwana akafungua njia, milango.
for me to buy my first house.
Nikanunua nyumba yangu ya kwanza.
Now,
Sasa
just because we were engaged
kwa sababu tu tulikuwa ni wachumba,
didn't mean we were supposed to be intimate yet.
haimaanishi basi kwa sababu ni wachumba basi tushiriki tendo la ndoa.
Just because we were engaged,
Kwa sababu ni wachumba
we still honored our purity.
bado tulilinda utakatifu wetu.
In America,
Kule Marekani
you have many people that just because they are engaged,
kuna watu wengi sana kwa sababu tu ni wachumba
they're already trying to be together.
tayari wanaanza kupanga kulala pamoja.
So by the time the wedding night comes,
Hata siku ya harusi ikifika
there's nothing to look forward to.
hamna hata kitu kinachotarajiwa.
And so what we did, we promised the Lord that we would, I'm not going to touch you.
Sasa tulichofanya, tukamwahidi Bwana sitakugusa na wewe hutanigusa,
You ain't going to touch me. We ain't even going to kiss.
wala hata hatutapigana busu.
Because I'm telling you,
Kwa sababu nikwambie,
you start kissing
ukianza kupiga busu
and doing a lot of touching,
na kumshika mwenzako,
things get hot,
vitu vinaanza kubadilika,
and it's going to be very difficult to stop.
itakuwa vigumu sana kuacha.
Do you all know what I mean?
Mnanielewa ninachosema?
This is why
Ndio sababu
we made a promise to the Lord.
tulimwekea Bwana nadhiri.
You go over there,
Wewe kaa kule, mimi nitakuwa huku.
I'll be over here. We engaged.
Tumewachumbiana.
If we see each other, it's going to be during the day.
Kama tutaonana, tutaonana mchana na pawe na watu.
People around. We have accountability.
Tuwe tuna watu wa kutuwajibisha, kuwe na watu wengine pale, kwa sababu hatukutaka kuanguka kwenye dhambi.
Prayer partners there. Because we didn't want to fall in sin. And so just to wrap up our story part before the questions,
Nimalizie tu hadithi yetu kabla ya maswali.
got married, been together ever since.
Tukaoana, tumekuwa pamoja tangu hiyo siku.
We have 4 children.
Tuna watoto wanne.
We have 2, Daniel
Tuna Danieli,
and Caleb.
Kalebu, wao wako chuoni
They're in college. And they also play football.
na wanacheza mpira.
We have twin girls.
Tuna mabinti wawili mapacha.
They are 16.
Wana miaka 16
And they play volleyball,
na wanacheza mpira wa volleyball na mpira wa vikapu.
basketball. They drive.
Pia ni madereva, wana kazi.
They have jobs. And so this is why I'm telling you this,
Sababu ya kuwaambia haya,
that if you go into it the right way,
Ukiingia kwenye hiki kitu kwa namna iliyo sahihi,
the Lord will bless your relationship journey.
Bwana atabariki safari yako ya mahusiano.
Now, listen, I'm not saying every day was perfect
Sikiliza, sisemi kwamba kila siku ilikuwa kamilifu na kila siku ilikuwa sawa.
and every day was sunny. I'm not saying that at all, because we did have some challenges.
Sisemi hivyo. Hapo tulikuwa na changamoto.
There are some things we had to overcome.
Kuna mambo ambayo ilibidi tuyashinde.
But through it all,
Lakini katika safari ile yote
the Lord saw us through.
Bwana alitusaidia kuvuka.
Amen.
Amen.
We'll be willing to answer any questions that we can, offer any type of insight, wisdom.
Tuko tayari kujibu maswali yoyote na hekima yote ambayo tunaweza kushirikisha.
Before the audience come, I just want to ask you, Jimmy,
Kabla ya kuruhusu maswali kutoka huko, nikuulize Jimmy,
but when you promised God that you will not touch her, kiss her, did you have a promise before you, like before God, but between you, did you talk about it?
ulipomwahidi Mungu kwamba hutamgusa yeye, je, nyinyi wawili mlikuwa na maagano mbele za Mungu?
Great question.
Swali zuri.
In addition to the engagement ring,
Juu ya ile pete ya uchumba
I also gave her a promise ring
nilimpa pia pete ya ahadi
that I promised that I would not touch her
ambayo nilimwahidi kwamba wala sitamgusa
until we were married.
mpaka tutakapooana.
And she also gave me one as well.
Na yeye pia akanipa pete ya ahadi.
So this promise was twofold.
Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi ya pande mbili.
We made a vow unto the Lord, or a promise,
Kwa hivyo tuliweka ahadi na nadhiri mbele za Mungu,
and then we also promised each other
alafu pia tukaahidiana mtu na mwenzake
that we were going to honor being celibate or being pure
kwamba tutaheshimu utakatifu, kujizuia mpaka tutakapooana.
until we were married.
But there were times where we messed up.
Lakini kuna nyakati ambapo tulikaribiana sana.
We got too close. And so we had to say, okay, that's why we had to say, it was when he bought the house.
Ni aliponunua nyumba
And I came over and there was nobody there. So we were used to being around people, but we were by ourselves.
nilimtembelea na hapakuwa na mtu mwingine.
So that's why it's important when you are dating to be around other people.
Sasa tulikuwa tushajizoesha kuwa mahali penye watu wengi, lakini sasa tukajikuta tuko peke yetu, na ndio sababu ni vizuri ukiwa kwenye mahusiano uwe na watu wengine.
But we were by ourselves. We were by ourselves, and we started touching, and the Holy Spirit said, you got to stop.
Kwa hivyo tulijikuta peke yetu tu wawili, tukaanza kushikana.
If you don't stop, you regret it.
Roho Mtakatifu akasema acha, usipoacha utajutia.
And so I told him, I said, hey, we can't do this. And I said, I will not come back to your house anymore until we're married.
Nikamwambia hiki hakiwezi kutokea na sitakuja nyumbani kwako mpaka tumeshaoana.
So that was a test for our relationship.
Kwa hivyo ilikuwa ni jaribu kwenye mahusiano yetu.
And so I felt so bad because I did not want to disappoint God.
Nilijisikia vibaya kwa sababu sitaki kumchukiza Mungu.
So things like that may happen, but just listen to the Holy Spirit if you find yourself in that situation.
Mambo kama hayo yaweza kutokea, lakini msikilize Roho Mtakatifu ukijikuta kwa hali kama hiyo.
And there, I want to say this too about that. Even the way you dress while you're dating is important.
Niseme pia namna unavyovaa mkiwa kwenye mahusiano pia ni muhimu.
Ngoja rudia, naomba urudie.
Say that again.
Even how you dress is important while you're dating.
Namna unavyovaa ni muhimu wakati mkiwa kwenye mahusiano.
You don't want to reveal too much yet.
Hutaki uonyeshe sehemu za mwili sana.
Save some for when you get married.
Ficha sehemu kwa ajili ya wakati mkioana basi.
Yaani ficha maeneo fulani yaonekane tu ukishaolewa.
Sawa kabisa.
Yaani weka akiba.
He said put some savings of yeah.
That's right. That's right. I like it.
Leave some. Leave. Don't put everything out. Don't put everything out.
Usitoe kila kitu.
Hide some away. Yeah, like Pastor said.
Ficha maeneo fulani.
And I got to say this. It was so funny. My husband, when we were playing basketball. Well, do y'all have any questions before I keep going on?
Sijui kama mna swali au niendelee hapo kidogo.
She has a question. Okay. Yes.
So my first question is, I know you brought up the fact that you were wondering if he was engaged. Was he engaged?
I meant to answer that question. Okay.
Okay, so the year that I pulled up to the church to find her, it was like a whole year since her cousin saw me last. He last saw me at our homecoming game in the U.S. At that time, which was like a year and some change, probably like a year and a half. A year and a half prior to that, I was dating somebody. That was the last time her cousin saw me. But little did he know,
Lakini hakujua
I was single for like a year and a half.
kwa mwaka mzima na nusu nilikuwa tayari siko kwenye mahusiano yoyote.
So to go back to that question, the first phone call when I called him, I was like, hey, I heard you're engaged. Are you engaged?
Kwa hivyo si kusema kwamba wakati tulipoanza mahusiano yetu nilimpigia simu kumwambia, ehe, niambie, nimesikia una mchumba, unaye?
So when he said no, I was like, okay.
Na alipojibu nikasema, basi sawa.
Now your next question.
You said y'all been married for 20, 22?
It'll be 22 years in December.
Congratulations.
Miaka 22
God bless y'all.
Thank you.
itafika Disemba.
Amen. So keep it 100. I want to know about infidelity. Not yours personally, but whenever temptation comes, whether it's, infidelity is in every country, but coming from America,
Mm-hmm. Mm-hmm.
it's on the TV, the music, people ain't dressing like how they dressing here in Tanzania, you know?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So how do you guys, I'm just gonna let y'all speak on that.
Okay.
You know
Swali lake ni swala la kukosa uaminifu na kuenda nje ya ndoa baada ya kuoana. Sasa anauliza kwa kusema kwamba Marekani inaonekana watu kuna kashfa nyingi kwenye TV, waigizaji huku na kule, utaona kwamba sio waaminifu, wanatoka nje ya ndoa zao. Kwa hivyo swali lake linahusu hilo, na ameomba wawe wazi, waeleze hata kama sio kuwahusu wao, lakini waelezee hiyo mada ya kukosa uaminifu na kutoka nje ya ndoa.
So just because you get married,
Kwa sababu tu umeoa au kuolewa,
you're still human and you still have eyes and you can see.
bado wewe ni binadamu, bado una macho na unaweza kuona.
You see beautiful men, you see beautiful, well, I'll speak for myself and then I'll let him talk.
Unaona wanaume wazuri.
But I see handsome men everywhere.
Mimi naona wanaume watanashati kila mahali.
But I've never wanted anybody but my husband.
Wala sijawahi mtaka mtu mwingine isipokuwa mume wangu.
I've never wanted, because I know how he treats me.
Ninajua anavyonitendea,
I know how he treats my children.
anavyowatendea watoto wetu.
I know his relationship in the Lord.
Ninajua mahusiano yake yalivyo kwa Bwana.
So one thing, there's a trust factor with him.
Kwa hivyo ninamwamini na ninamwamini Mungu aliye ndani yake.
I trust God and the God in him. And so for me, I'm only attracted to him.
Kwa hivyo kwangu mimi nimevutiwa tu na yeye.
The Lord has not allowed my attraction to be for anybody else.
Wala Bwana hajaruhusu nivutiwe na mtu mwingine yeyote.
what I'm saying? Because men are so attracted to what they see. I think Pastor was preaching on that the other day, maybe, maybe not. But yeah, the first Sunday I came.
Wanaume wanavutiwa sana na wanachokiona, na mchungaji alikuwa akizungumzia hili Jumapili ya kwanza alipokuja hapa kanisani.
And what are y'all's opinions about infidelity in marriage and when it comes to forgiveness and things like that? And
Mnasemaje swala hili, mtu anapotoka nje ya ndoa, mna mtazamo upi kuhusiana na hilo na msamaha?
because I feel like when it comes to men, I feel like it's always a temptation.
Kwa sababu nahisi kwa wanaume ni jaribu.
Not speaking, and I'm not speaking for your man. I'm not speaking for him. I'm just speaking in general.
Ninasemea tu kwa ujumla, sisemi kwa ajili ya wewe kibinafsi.
Yeah, so I know on On the perspective of men,
Nafikiri kwenye mtazamo wa wanaume
there are a lot of temptations around.
yapo majaribu mengi sana.
There are a lot of, dare I say, opportunity
Niseme kunazo fursa
and a lot of offers.
na pia kuna vitu vingi ambavyo unapewa,
Okay? But it is important
na ni muhimu
that as a man of God
kama mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu anayempenda Bwana na ameoa,
that loves the Lord and is married, to understand that just because it's offered
elewa kwamba kama umepewa ofa
doesn't mean you have to buy.
haimaanishi lazima uinunue.
There's beautiful women all over the world.
Kuna wanawake warembo kila mahali duniani.
There's beautiful women in Tanzania.
Wapo wanawake warembo Tanzania,
But those women, they're not her.
lakini hao wanawake wala sio yeye.
And so I have to make sure
Kwa hivyo lazima nihakikishe
that I stay prayed up,
kwamba ninadumu kwenye maombi, ninabaki mtakatifu,
that I stay sanctified, that I crucify my flesh,
kwamba ninasulubisha mwili wangu
and that I remain spirit-filled,
na ninadumu nikiwa nimejaa Roho,
so that whenever I see another beautiful woman,
ili nitakapomuona mwanamke mwingine mrembo,
that's all she is, is a beautiful woman
inaishia hapo kwamba ni mwanamke mrembo basi, na wala sio kwamba ni kitu ambacho nimepewa, sio ofa na sio fursa.
and not an offer, not an opportunity.
And for me, it's the same thing that I built my relationship in Christ as a young lady. I do not want to disappoint Jesus.
Na kwangu nimejenga mahusiano na Bwana Yesu, sitaki kumuudhi au kumchukiza Bwana Yesu.
I love Jesus so much, and I love my husband so much.
Nampenda Yesu sana, nampenda mume wangu sana.
I don't want nothing to come up between it.
Sitaki chochote kiingilie upendo huo.
And I think if you have that mindset and you constantly keep that, you cast down the imaginations that the Bible says that come to you,
Ukiwa na nia kama hiyo na ukaangusha kila wazo ambalo linakujia,
then you can help avoid getting in those traps of infidelity or going outside of something that you already have.
unaweza kuepuka kuanguka, unaepuka kuanguka kwenye hiyo mitego.
Because really the devil is only trying to offer you something that it seems better on the other side. But when you do, and if you do go outside of your marriage, then you're going to see you regret it.
Shetani anachokuonyesha unaona kama kinavutia upande mmoja, lakini ukianguka kwenye hicho utakijutia kwenye ndoa yako.
And to answer the second part of your question
Na kujibu sehemu ya pili ya swali lako
related to infidelity,
kwa habari ya kukosa uaminifu.
infidelity is not a national issue.
Swala hili la kutoka nje ya ndoa kwa wanandoa sio swala la kitaifa, kiko kila mahali.
Infidelity is everywhere. However,
Lakini
we have counseled couples,
tumeshauri wanandoa,
we have talked to couples
tumewahi ongea na wanandoa
that have dealt with infidelity.
ambao wameshughulikia tatizo hili la mmoja wa wanandoa kutoka nje ya ndoa.
And one of the things that we have told them
Na jambo moja ambalo tumewaambia
is that infidelity
ni kwamba kukosa uaminifu au kwenda nje ya ndoa
is forgivable.
ni kitu kinachoweza kusameheka.
I know that's a tough one to accept in this culture that we have now.
Najua ni ngumu kukubali katika utamaduni huu ambao tulionao sasa,
But infidelity
lakini kutoka nje ya ndoa
is forgivable.
ni dhambi inayosameheka.
The person or individual
Yule mhusika
that has been hurt by it
ambaye ameumizwa,
or that has been guilty of it
ambaye yeye au mwenye hatia,
has to understand and realize that whether sin abound,
anapaswa kugundua kwamba dhambi ilipoongezeka,
grace abound that much more.
neema nayo iliongezeka hata zaidi.
So the infidelity is not greater than the forgiveness for it.
Kwa hivyo kutoka nje ya ndoa sio kubwa kama msamaha uliopo.
The individual must be willing
Lazima mhusika awe tayari
to To accept the forgiveness
kupokea na kukubali msamaha na neema kutoka kwa Bwana, kumwelekea yule mtu au kwake yeye mwenyewe.
and the grace from the Lord towards that person or towards themselves. We all fall short
Sisi wote hupungukiwa na utukufu wa Mungu kwa namna moja au nyingine.
of the glory of God in some way or another. But we have to understand
Lazima tuelewe
that that infidelity,
kwamba kutoka nje ya ndoa,
no matter how much it hurts
haijalishi inaumiza kiasi gani,
and no matter how much trust was broken,
haijalishi ni uaminifu kiasi gani umevunjika,
it doesn't have more power
haina nguvu zaidi ya neema ya Mungu.
than the grace of God.
And I always say this to couples, you have to look at infidelity like this.
Na wakati wote huwa ninasema kwa wanandoa,
If you once were in sin
uiangalie namna hii kwamba kuna wakati nao ulikuwa kwenye dhambi, ulimuudhi Mungu
and you disappointed God and you didn't do what God asked you to do,
na hukufanya kile Mungu alichokuagiza ufanye, lakini alikusamehe.
but he forgave you. And so forgiveness is powerful.
Msamaha una nguvu.
So forgiveness is powerful. And some may say, well, if it keeps happening, if it keeps happening.
Labda mtu atasema na kama inajirudia na kujirudia, sasa hilo ni jambo lingine la kushughulikiwa.
Yeah, that's a different issue you have to talk about then. But infidelity doesn't have to be the end of a relationship.
Lakini swala la mtu kukosa uaminifu isiwe ndio mwisho wa hayo mahusiano.
I hope that answers your question.
Naamini imejibu maswali.
I feel like it's something taboo, like something taboo to talk about, you know? I feel like whenever you are married, you should be able to be transparent with your person. Like that should be your best friend. So for example, I just want to try to give an example. Let's say your husband is going to the office or your wife is going to the office and maybe the secretary is being flirty or something of that nature, right? If it was me, for me, for example, I would rather my husband feel comfortable to come home to me and be like, hey, little mama over here is tempting me. You know what I'm saying? Let's come talk about this. What are your thoughts, being that you've counseled couples? Obviously he has to be able to feel like he can come to you with something like that. What do you say on that? Like, tell me what's up, how you're feeling, what's tempting you, and then let's talk about it, pray about it, fast about it, whatever, and move on. Or try to anyway. Before the act, before the seed that's implanted comes to fruition.
Anauliza kwamba
Like if you're feeling tempted, you know what I'm saying? Tell me that you're feeling tempted, you know?
kuna swala la uwazi, kufunguka, kumwelezea mwenzako uhalisia.
Don't feel like you have to hide it.
Unamwambia mimi kazini kwangu huyu sekretari wangu au mfanyikazi mwenzangu ananijaribu. Anasema swala la kuwa wazi kabla anguko lenyewe halijatokea. Kwa hivyo ameuliza wanawazaje au katika kushauri kwao, katika uzoefu wao, je, wangesemea nini hilo jambo la kuchukua hatua ya uwazi kabla ya lile anguko lenyewe kutokea?
That is a very great point.
Hiyo ni point muhimu sana.
Because sometimes as men,
Kwa sababu wakati mwingine kama wanaume,
because we are not the emotional one,
kwa sababu sisi sio watu wenye hisia sana,
don't always do a good job
huwa hatufanyi vizuri
of opening up and sharing our feelings.
kwenye eneo la kufunguka na kuelezea hisia zetu.
Sometimes we find it easier
Wakati mwingine ni rahisi kwetu
to just stay silent
kunyamaza
and battle everything internally.
na kupambana na kila kitu kwa ndani.
Even though this is the case sometimes,
Ijapokuwa ndio hivyo, wakati zingine
I do not recommend men do this.
si watii moyo wanaume kufanya hivyo.
I do want to encourage every man or husband,
Nataka niwatie moyo wanaume, waume, hata akina baba,
even fathers, as much as possible,
kama iwezekanavyo,
pray and ask the Lord to help you open up.
muombe Bwana akusaidie kufunguka.
And what I mean by open up is this:
Na nachosema na au nachomaanisha ni hiki:
to communicate your feelings,
uweze kuelezea hisia zako,
to communicate what's going on
uelezea kinachoendelea
to your wife,
kwa mke wako,
because your wife is your, not only is she your wife,
Kwa sababu mke wako sio kwamba tu ni mke wako,
but she is your accountability partner.
lakini pia yeye ni mwenzako wa kuwajibishwa.
The problem is sometimes for men,
Tatizo wakati mwingine kwa wanaume,
we don't expose things enough.
sisi hatui wazi kwa mambo iwe ipasavyo.
Even if you are at work
Hata kama upo kazini
and the company hired a young up-and-coming secretary,
na kampuni labda ina sekretari ambaye anaibukia, ni mrembo
and she's beautiful, and she's single,
na hayuko kwenye mahusiano,
And so as a man
kama mwanamume na pia mtumishi wa Mungu
of God, we have to make sure,
lazima tuhakikishe,
you ready? That we use discernment,
uko tayari kusikia? Lazima tutumie kupambanua,
even whenever it relates to other women.
hata kama inahusisha wanawake wengine.
We have to do a better job
Lazima tufanye kazi bora zaidi ya kuzima
of shutting down flirtatious behavior,
tabia ambazo zinaonyesha dalili ya mapenzi.
women being too friendly,
Mwanamke anajaribu kuwa rafiki kupitiliza, tabasamu tabasamu, jaribu kukushika
too smiley, and too touchy, and they start looking at you up and down.
au anakutazama kichwa hadi mguu.
We have to have enough Christ in us
Lazima tuwe na Kristo ndani yetu wa kutosha ili tufunge ule mlango.
to keep the door shut.
And as a wife,
Na kama mke,
make sure you do everything to keep your husband filled.
hakikisha, fanya kila unachoweza kuhakikisha unashughulikia mahitaji yake yote.
When he's thirsty, give him something to drink.
Akiwa na kiu, mpe kitu cha kunywa.
And I ain't just talking about water either.
Na mkujue sisemei tu maji.
Amen.
Amina.
Let me add something quickly from what we have been talking about.
Niongeze jambo fulani kwa haraka kutokana na hiki tulichokuwa tukizungumzia.
They mentioned that when they were walisema, nitumie Kiswahili, walisema walipokuwa wachumba walikuwa wanajengana na kujenga msingi kwa Kristo.
They said that when they were in courtship, they would build each other in the foundation of Christ.
Kitu ambacho tunahitaji kuelewa,
Now, something that we need to understand,
huo msingi haukomagi mkishaoana.
that foundation is not done once you get married.
Bado msingi ule wa kujijenga kwa Kristo unapaswa uendelee
That foundation of building yourself in Christ continues
mkiwa mmeoana.
even after getting married.
Kwa maana nyakati za kuomba pamoja, nyakati za kuongea pamoja na kuendelea bado kujengana kwa Kristo ndani ya ndoa.
Meaning there are times to pray together, times to speak, and to continue building each other up in Christ in marriage.
La mwisho walilolisema,
The last that they said,
urafiki wowote wa jinsia mbili tofauti unaoweza kukaribia wa mume na mke,
any friendship that involved two opposite sex that is close to what that of a husband and wife,
hakuna siku utakaa uwe umetoka kwa Mungu.
it's not from God.
Umetoka kuzimu, ni wa lengo la kukuangusha.
It's from hell. The goal is to bring you down.
Mwanamke yeyote kwangu mimi atakayekuwa na kanafasi fulani ka pekee
Any woman, to me, who I'll give a special priority,
kanako karibia, yani sio kanako kanako karibia
it's not even equal. That's close
na huyu dada,
to this sister here.
kametoka kuzimu na lazima nikashughulikie.
It's from hell. And I must deal with it.
Akisogea
If she gets closer
akakaribia na urafiki wangu na huyu dada,
and it's close to my friendship with this wife of mine,
najua mahali hiyo imetengenezwa.
I know where that is coming from.
Nimeeleweka?
Am I understood?
Kwa hiyo jambo jingine kubwa ni kwamba lazima kwa gharama iwayo yoyote urafiki ndani ya ndoa utengenezwe.
So at any cost,
Lazima mke wako, mume wako awe rafiki yako.
friendship in marriage must be developed. Make sure that your husband and wife is your friend.